Tumewasha.
Nimeokoka, nampenda Mungu na bado nitaendelea kumwamini Mungu na bado nitaendelea kusimama kwenye ukweli kwamba PATRICK babake ni CASTO. Kwa hiyo sina kitu kingine cha kuongea wala sina jambo lingine la kuongea, ni Mungu mwenyewe atanitetea huko mbele. Nilikuwa na mahusiano na CASTO kabla ya kukutana na PETER. CASTO alikataa mimba ikiwa na wiki 2. Baada ya hapo CASTO alirudi PATRICK akiwa na miaka 3. Na baada ya matendo yote yaliyotokea CASTO nilikuwa na kwenda naye twende, yeye alikuwa anajua kila kitu kwa kwenda kubadilisha, tulikuwa tunataka kwenda kubadilisha jina la mtoto. Lakini sasa kule Lita ilikuwa ukiweka tarehe, ukiweka kila kitu inakuja ile ile. Yaani wewe unabadilisha tu jina unaweka tarehe, lakini ukiweka hawatoi kingine zaidi, wanatoa hicho hicho. Kwa hiyo na PETER ilikuwa kwa wakati huo nimezaa mtoto nikiwa niko chini yake. Lazima hata ule ubatizo wa mtoto ambazo picha zilizosambaa awepo, ndo wakati huo nilikuwa na yeye, ndo alikuwa wakati huo ni baba, lakini ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye sidhani hapa ambaye hayuko kwenye mahusiano, ambaye ukiwa kwenye mahusiano yako sidhani kwamba ukishakuwa na makubaliano na mpenzi wako utaenda kumwambia ndugu wa mpenzi wako. Ni kitu hakiwezekani, ambayo siri zenu ninyi wenyewe mnabaki nazo wenyewe. Na yenyewe sikupenda kuliongelea ni kwa sababu mmetaka niongee. Kwanza CASTO alianza kunicheki toka Kenya. Alinicheki na akaniambia, Mama Pati, mimi na wewe tunajua ukweli. Huwezi kuwabadilisha hao watu. Nimekosea kwa nafasi yangu, naomba unisamehe. Lakini kwa sasa hivi inabidi tuwe kimya, tujifanye wajinga, mtoto ahifadhiwe, kwa sababu kitu kikubwa tulichokosea ni kile kuandika jina la mtoto baba, ambalo hata mimi leo nakiri kwa wanawake wenzangu, wasije hata kama mwanaume atakupa, mtakuwa na mapenzi ukawa na mimba akasema sawa nitailea sijui hivyo nini, lakini mimi niwe baba. Yaani nashauri wanawake wenzangu wasifanye kama mimi, kwa sababu mimi niliandika na nilivyokuwa naongea na PETER, PETER alikuwa kama rafiki kwangu, sababu vitu vyangu vingine nilikuwa nampigia naongea naye namwambia hivyo, na PETER alikuwa anajua hata mtoto yuko Aga Khan akiwa hapa Dar, na alikuwepo hapa Dar hizo wiki 3 zote tulizokuwepo, na hata nilivyosafiri. Kwa hiyo na swala la hivyo vingine ambavyo anavyoviongea, mimi nafikiri ni Mungu mwenyewe ndo anaweza akaja kuweka ukweli, na Mungu mwenyewe ndo anaweza kufanya vile, yani vile. Na kitu kilichokuwepo kikubwa ni swala zilitapakaa tetesi, mimi naolewa sijui nini hivyo. Kwa hiyo ile ilifanya watu wote, hata watu walioenda kule, maadui nani waliokuwa wameenda huko walikuwa wanaongelea, lakini lengo kubwa ilikuwa linazungumzwa ndoa, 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 ndoa. Lakini hata PETER yeye mwenyewe siku aliongea kutoka kwenye moyo wangu, aliongea kwamba MUNA my real wife sijui nini, iliniuma sana, kwa sababu nilikuwa naona anadanganya. Mimi PETER nimeachana naye miaka 5 imepita, sipo naye, naishi maisha yangu, nafanya vitu vyangu. Toka kipindi hicho sijawahi kuwa na PETER na sijawahi kufanya naye chochote wala nini. Na pia hata swala la kusema mimi nasikia tu swala sijui la magari sijui nini, mimi sijanunuliwa gari na PETER, wala nyumba sijanunuliwa na PETER. Mungu wangu ndo ananiona. Nimefanya vitu huko nilivyokuwa mdunia, sijawahi kununuliwa nyumba na mwanaume wala kufanya. Nilihaso mwenyewe, nikafanya mwenyewe, na kila kitu kiko changu chini yangu mwenyewe bila mtu yoyote. Na sikuwa kwamba eti labda nakataa kumpeleka PATRICK Mwananyamala kwa sababu labda ni kwa PETER. Hapana, pale ni nyumbani kwangu. Na hivyo ambavyo nilivyosikia, sijui ni kweli sijui uongo kwamba PETER alitaka kukopa pesa sijui kupitia hati. Wanaojua dokumenti za nyumba, huwezi kukopea nyumba kama haina jina lako. Huwezi kukopea nyumba kama labda ingekuwa nyumba labda nyumba imeandikwa Mr and Mrs au hivi na hivi, labda hizo. Lazima wanaojua process labda mjaribu kuwatafuta watu wanaojua process za kibenki. Kwa hiyo naomba, mimi siko hapa kwa ajili ya kumdhalilisha PETER, niko hapa kwa kusema kwamba namshukuru Mungu, mwanangu amepumzika na bado naendelea kumuombea.
Labda pengine nani Peter yeye alikuwa na Patrick alikuwa anajua baba yake maana Peter alisema alikuwa anamuita dadi.
Bana, index sana na
Kiukweli hiyo mnayosema kwamba Peter alikuwa anamuita dadi, kuna miaka miwili Peter hajamuona Patrick. Na Patrick ameokoka, ndani ya wokovu tumesimama tuna mwaka sasa hivi. Patrick hajawahi kunini. Muda mwingi mtoto alikuwa anachukuliwa na CASTO, anaenda anatoka naye, anamrudisha hivyo. Hata birthday za Patrick sijawahi kupokea hela yoyote kwa mwanaume zaidi, yani kusema kwamba kwa huyu babake sijui kafanya nini, sijawahi kupokea zaidi kama ikiwa keki sijui nini, CASTO ndo alikuwa anatoa keki, lakini Patrick alikuwa anafanyiwa birthday na bosi ambaye ni familia friend, ni bosi wangu pia mimi, yuko Marekani, anaitwa Mega Billionaire. Hata kwenye akaunti ya Pati ukiangalia red carpet zote za birthday yake iko ile logo ya yule baba ambaye ndo alikuwa anafanya birthday za mtoto wangu zote. Joeli ni sisi kwanza, Patrick alikuwa toka hospitali kipindi hicho alivookoka alikuwa anapenda nyimbo za Joeli, na alienda kwenye tamasha la Joeli. Siku ya kwanza Pati aloenda kwenye tamasha la Joeli ndo siku ambayo tumekutana mara ya kwanza na Joeli. Walipendana na Patrick, akawa ni baba yake wa kiroho ambaye alikuwa anaongea naye vitu vingine na kumfundisha vitu. Ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Ni alikuwa ni rafiki kwake, ni kila kitu. Kwa hiyo Patrick na Joeli walikuwa marafiki sana, na hata Joeli akisikia Patrick anaumwa alikuwa hawezi kupita siku bila kuja kumuona Patrick. Na hata huko hospitali, hata Aga Khan pia Joeli kwa nafasi fulani alisaidia. Kwanza niseme nilivyokuwa mdunia nilikuwa ni mtu nimefanya vitu vingi sana. Yaani nimefanya vitu ambavyo havikumpendeza Mungu hata kidogo. Na hata katika hicho ambacho labda sasa ndo kimekuwa pia mimi kinaniumiza sana. Na nilikuwa najua hilo ni jambo kubwa sana ambalo mlikuwa mnataka kulijua. Peter binafsi yake alikuwa anajua ukweli. Kwa sababu Peter, mimi nakutana na Peter, alielezea ukweli ambao mimi nimekutana naye. Nilikutana naye Mbeya ikiwa nafanya kazi Safari Pool Table. Umenielewa? Nilikuwa nafanya kazi ya Safari Pool Table. Tukiwa Mbeya nilikuwa pia mimi na utofauti na supervisor ambaye nilikuwa tunafanya naye kazi. Peter alikuja nikamshtakia, na Peter alikuwa anajua, yani mahusiano yangu mimi na yeye, chanzo changu cha mimi na mahusiano kwanza hapo alikuwa anajua. Na ndio maana hata Peter nilivyokuwa nimekutana naye ilikuwa ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, miezi miwili ya mahusiano ndio tukaingia kwenye hiyo ndoa 2010. Kuingia kwenye hiyo ndoa kuna vitu nilivyokutana navyo kama mwanadamu nilishindwa, nikabaki nikaendelea kufanya maisha yangu.
Tumewasha.